Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 9 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Chadema wanatia huruma, wanaingia kwenye chaguzi za marudio wakiwa majeruhi, walirusha taulo jimbo la Korogwe vijijini, Waitara Karanga ni kama wanasubiri kutangazwa tu kesho. Lowassa atengwa na viongozi wa kimila Monduli. Ukonga wasema wamechoshwa na upinzani. Kiama kipya cha upinzani kimetangazwa Liwale na kata 37. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Usambazaji umeme vijijini wanoga. Mradi wa REA Makambako Songea wakamilika. Umeme wa kuwashwa Septemba 26. Vijiji 122 kaya 22,700 za awali kunufaika na REA taifa wafikia asilimia 42 ya vijiji vyote 12,268 Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema kesi zao ni ngumu. Hapa yupo Abdul Nondo, Aidan Yakuze na Zakaria Kakobe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwakinyo asema nilikwenda Uingereza kwa njia za panya. Na habari nyingine katika gazeti nasema bunge la Liberia la mfunga waziri saa 48. Binti wa miaka 20 mbaroni kwa kukutwa na funguo bandia 154. Na habari nyingine nasema Lowassa atamani tena ubunge Monduli. Lowassa atamani tena ubunge Monduli. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na habari nyingine katika gazeti nasema CCM Chadema walivyoumana kampeni za Monduli Ukonga. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema bosi mpya TAKUKURU aeleza atakavyotekeleza maagizo aliyopewa na JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema ORCI watoa chanjo ya homa ya ini. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwananchi Jumamosi. Na gazeti Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Lowassa Mbowe wamwaga upupu ni huko Monduli. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Vigogo watajwa mgogoro wa ardhi ununia. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Hans Poppe ageuka dili. TAKUKURU atangaza donge nono kumnasa. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Habari nyingine nasema wamiliki wa Musoma Hoteli wapewa saa 48. Na Majaliwa asema uongozi wa JPM umeongeza ari ya kufanya kazi. Katika upande wa michezo, hoja za na habari nyingine katika gazeti nasema hoja za Jamhuri, kesi ya Aveva kusikilizwa Septemba 18. Katika upande wa michezo ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima Jumamosi. Gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Majaliwa asema JPM ni mfano wa kuigwa, ameongeza ari ya kufanya kazi kuboresha miundombinu. Na habari nyingine nasema hoteli ya Mbowe yanaswa ikiiba umeme, wateja walala giza. Na habari nyingine nasema uchaguzi ubunge udiwani Ukonga hali ni shwari, polisi Dar es Salaam yasema. Na habari nyingine katika gazeti nasema TAKUKURU kuwasaka waliomtorosha kigogo wa Pride Tanzania ni Rashid Malima kwa ubadhirifu wa mabilioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema wabunge CCM waongoza viwango vya elimu bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa 3. TAKUKURU ya wasaka Hans Poppe Lauo kwa kosa la udanganyifu. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru Wikendi likipambwa na habari kubwa inasema ombaomba waje kivingine. Na habari nyingine nasema CCM yatamba kuibuka kidedea. Ni katika habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema Majaliwa aelekeza mapambano dhidi ya magendo ya sukari, mafuta ya kula. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Uhuru Wikendi. Na habari nyingine nasema CCM nasema tutashinda kwa asilimia 95 Ukonga. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema mapacha walioungana kutenganishwa Saudi Arabia. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Katika upande wa michezo, bondia Mwakinyo atikisa bunge. Gazeti Mtanzania lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema CUF wa mgomea Maalim Seif kwenda Chadema. Zanzibar wasema haimtoi hadi kieleweke, sisitiza hakuna kikao walichokubaliana. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Ndugai asema bunge la 11 si la vijana. Na habari nyingine nasema CCM walia rafu kampeni Ukonga. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema TAKUKURU ya msaka kwa donge nono Hans Poppe. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Anayewalewesha kuwabaka kuwalawiti wanawake akamatwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 9 2018. Gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema spika aweka wazi elimu za wabunge. Na habari nyingine nasema bingwa kulewesha kubaka wanawake atiwa mbaroni.
Ili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na habari nyingine katika gazeti nasema TAKUKURU yatangaza bingo kukamatwa Hans Poppe. Na habari nyingine katika gazeti nasema mzee wa kikombe aibua mapya. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumamosi, na ndio likiwa linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi ya tarehe.